Bana, kwa mara nyingine tena ukiwa kazini lazima ukutane na wakubwa wa kazi. Binafsi mimi na huyu ambaye anachukua video hii, miongoni mwa wakubwa wetu wa kazi ni Rabi Francis Hume. Pengine unaweza ukajiuliza kwa nini ni mkubwa wa kazi. Kwa sisi ambao tunaingia au tunafanya kazi katika taasisi na mashirika mengine tofauti tofauti ikiwemo taasisi kubwa ya Simba Sports Club. Kuna kijana mwenzetu ambaye yeye tumemkuta kazini akiwa zaidi ya miaka 5 akiendelea na majukumu yake. Ametupokea, ametulea, ametuelekeza na tunaendelea kuishi kama ndugu akituelekeza vitu tofauti tofauti. Yeye Rabi Francis Hume amekuwa na safari nyingi na historia nyingi ya kikosi hiki cha Simba. Licha ya kutimiza majukumu yake, kuna vingi ambavyo ameviona. Hebu tuzungumze naye, pengine kama anaweza akakumbuka hii ni safari yake ya ngapi na amejiandaaje kwenda kushuhudia kile ambacho Watanzania wote ambao wanaitakia kheri na mema Simba Sports Club wanatamani kukiona kikitokea. Na kubwa ambacho wanatamani kukiona kikitokea ni Simba kwenda hatua ya fainali ya michuano hii, kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa nusu fainali ya pili. Nusu fainali ya kwanza tukishinda nyumbani bao 1-0, nusu fainali ya pili ni hii ambayo tunacheza hapa Afrika Kusini katika mji wa Durban. Rabi, sogea hapa ndugu yangu. Bwana, mambo vipi? Uko vizuri?
Poa kabisa.
Hivi unajua ni mkubwa wa kazi?
Niko vizuri.
Au ulijui kwanza? Usicheke kaka, usicheke kaka. Unajua ni mkubwa wa kazi?
Sijajua. Alafu ujue mimi sijazoea kukaa mbele ya kamera. Nimezoea kukaa nyuma ya kamera.
Nyuma ya kamera. Sasa ngoja nikwambie, unajua hata wewe hii leo Rabi ukachukuliwa, Mwenyezi Mungu akakusaidia ukawa mpiga picha wa rais, wewe Rabi, yule ambaye umemkuta kazini, hata kama ni mdogo wako kiumri, huyo wewe ni mkubwa wako wa nini? Wa kazi. Unajua hilo?
Nalifahamu.
Basi mimi Tobias Sebastian, huyu Mringwa Albert, wewe sisi ni mkubwa wetu wa kazi. Unalijua hilo?
Kwenu mimi ni senior.
We, kwetu wewe ni senior. Ndio tafsiri yake, umeelewa?
Sahihi kabisa.
Kwanza hongera ndugu yangu.
Shukrani ndugu yangu.
Unawezaje kuishi na vijana wenzako kama sisi ambao umekuja umetupokea kazini?
Kwanza nafurahi kufanya kazi ya vijana wenzangu kwa sababu ni watu ambao mkikaa hata nje ya kazi kuna vitu vingi ambavyo mnakuwa mnashare.
Shida yako ndio hiyo, urafiki wetu umepitiliza sana. Turudi hapa Rabi. Afrika Kusini ni mara yako ya ngapi unakuja, achana na shughuli zako tofauti tofauti, ukiwa na Simba?
Nikiwa na Simba hii mara ya 4.
Mara ya 4.
Yeah.
Tukumbushe mara ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii ya 4 ilikuwa nini na nini?
Ya kwanza ilikuwa 2019 tulikuja pre-season tukaenda Rustenburg.
Rustenburg ndo wapi Rabi?
Rustenburg ni mkoa.
Yaani unaweza kuko na Cape Town, si Johannesburg, si huko kuna
Hiyo yote mikoa kwa na Rustenburg ni mkoa upo karibu na mpaka wa Botswana. Kwa hiyo tulikaa kule pre-season ile mara ya kwanza 2019. Tukaja tena 2021 mwanzoni kwa ajili ya games za CAF Champions League dhidi ya Kaizer. Tukaja tena kucheza na Orlando na hii hapa.
Katika hizo safari zote, pengine nini ambacho unakikumbuka kuakisi safari hii ambayo tumekuja nayo sasa hivi?
Kitu ambacho nakumbuka, sasa mara zote tukija huku kucheza game hazikuwa na matokeo mazuri, lakini hii ya sasa hivi iko tofauti. Ukiangalia aina ya timu tulionayo, walimu tulionao na hali ya kambi kiujumla, unaona kabisa ni watu ambao kuna kitu wanakitaka. Na bahati nzuri hao walimu hapa nyumbani kwao. Kwa hiyo wanajua mazingira ya nchi yao na wanajua nini wafanye pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inaenda kupata matokeo.
Kwa unaweza kuniambia safari hii maandalizi yamekuwa makubwa, mazuri na ya uangalizi wa hali ya juu tofauti na pengine awamu mbili ambazo mkuja hapa kwenye mechi za kimashindano?
Sasa hivi iko tofauti kabisa. Iko tofauti kabisa. Yaani sasa hivi unaona kabisa tuko serious sana, tofauti na kile kipindi. Mimi nitakupa story. Mfano sitaingia sana, lakini yani ukija kuangalia mazingira ya kipindi kile sawa, lakini unajua muda unavyozidi kwenda na timu pia inazidi kupata experience.
Usiingie ndani sana, usiingie ndani sana.
Unazidi kupata okay, kumbe tunataka kufanya hiki, tunataka kufanya hiki. Kwa miaka inavyozidi kwenda tunazidi kuwa na vitu vya kuboresha. Kwa mwaka huu pia tuko vizuri sana. Wewe mwenyewe unaona timu tuko mazoezini, unaona ari ambayo ipo, wachezaji wanaitaka mechi. Yeah, kwa kuanzia ngazi ya juu kwenye viongozi, technical bench, wachezaji, management, hata support ya watu. Unaona kuna mashabiki wengi wa Tanzania wamekuja hapa, wote wapo kwa ajili ya team, lakini pia wewe unafahamu upo ndani tunapata support kubwa sana ya serikali. Kwa hiyo Mimi naamini kwa jambo kubwa linakuja na finali mwaka huu.
Tumalizie Rabi. Wakati tunaingia robo finali, kuna watu walikuwepo tofauti tofauti, lakini safari hii tumeenda nusu finali. Tumezungumza na watu tofauti tofauti. Wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwepo timu ikiishia robo finali, lakini pia umeweka rekodi ya kuingia na timu nusu finali ambayo tunakuja kucheza nusu finali ya pili hapa Afrika Kusini. Tuzungumzie hizo nusu finali, lakini ilikuwaje kwako, ulijisikiaje kuwa sehemu ya rekodi ya timu kuingia nusu finali ya michuano hii ya CAF?
Ilikuwa furaha kubwa, lakini kwa vitu vingi kwa sisi tuliopo kwenye timu kuna vitu kabisa watu kuna vitu watu waviona kabisa vinakuja. Kwa hiyo yani mimi mfano nusu finali nilikuwa tayari kwa 99% mimi nilikuwa najua. Hata wakati tuko Egypt wapiga picha wa CAF ambao tulikuwa nao pale uwanjani walikuwa wananiambia, "Ah, mmetoka hivyo." Nikawaambia hivi, kwanza tulikuwa tunajua tutakutana nusu na Zamalek. Nikawaambia hivi, tutakutana hapa tunakuja kucheza na Zamalek. Kwa mimi nilikuwa najua, kwa hiyo ilikuwa furaha kubwa, lakini kiuhalisia kwa maandalizi na timu jinsi ilivyo sasa hivi, nilikuwa najua kabisa sisi tunaenda nusu finali.
Hii tunavuka tunaenda finali.
Hii mapema tu tunamaliza.
Hii tunavuka tunaenda nusu finali.
Hii mpaka finali kaka.
Asante sana kaka. Kuna kitu nimesahau kukuuliza kama unatamani kukisema?
Shukrani sana. Hapana, niko vizuri. Tuko vizuri. Tuko vizuri.
Tuko vizuri eh?